Jirani karibu nyumbani mwa Bwana, jirani karibu nyumbani mwa Bwana. Alafu tuongeze tena makofi mengi mengi na vigelegele kwa ajili ya Yesu Kristo wa msalaba. Wakina mama, Bwana Yesu asifiwe sana. Wakina mama, Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu nisikie shangwe za wakina mama peke yao humu ndani. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kama umekaa karibu na mama yoyote, tafadhali naomba umuishi, mwambie Happy Women's Day, mwambie heri ya mwanamke duniani. Kama umekaa na mama yoyote namna hiyo, bila jana yoyote ile namna hiyo. Alafu nisikie tena makofi mengi mengi na vigelegele kwa ajili ya Bwana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jana mimi nilipita tu kwa bahati mbaya nikiwa naelekea ofisini kwa mchungaji. Siku ya jana ilikuwa pambe, ilinoga. Jina la Bwana libarikiwe sana. Pigie tena Yesu makofi mazuri kwa ajili ya siku ya jana. Haleluya, haleluya. Mlinoga na vile vikofia mlinoga. Na nimeona leo kuna wachache wamevaa vile vikofia. Mlinoga kweli kweli. Tumpigie Yesu makofi mazuri. Haleluya. Na kabla sijafundisha kile ambacho niko nacho siku hii ya leo, niseme tu Biblia inamuelezea vizuri sana mwanamke. Kuna namna ambavyo Biblia inamsema mwanamke. Biblia inamzungumza mwanamke kama jeshi kubwa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lakini Biblia inamzungumza mwanamke kama muombolezaji. Biblia inasema wako wapi wakina mama waombolezaji? Biblia inamzungumza mwanamke kama mlinzi. Kile kitabu cha Yeremia 31 mstari wa 22, maandiko yanasema, tazama Bwana ameumba jambo jipya duniani, ya kwamba mwanamke atamlinda mwanaume. Kwa hiyo mwanamke kama mlinzi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lakini katika research zangu nilizozifanya chache, sio nyingi sana, nimekuja kugundua dili zote kubwa ndani ya Biblia, mtu wa kwanza kujulishwa alikuwa ni mwanamke. Jina la Bwana libarikiwe sana. Narudia tena, wanaume hamjanisikia vizuri. Mambo mengi makubwa ndani ya Biblia kabla hajaweza kutokea, mtu wa kwanza ambaye Mungu alimfunulia alikuwa ni mwanamke. Jina la Bwana libarikiwe sana. Yesu kabla hajazaliwa, mtu wa kwanza kupewa taarifa alikuwa ni nani? Ni mwanamke. Watu wa kwanza kupeleka taarifa duniani ya kwamba Yesu amefufuka walikuwa ni wakina nani? Ni wanawake. Tafuta kwenye Biblia yako kama utasikia jina la baba yake na Musa, lakini utasikia jina la mama yake na Musa limezungumzwa mule ndani. Unasikia habari za Samsoni, lakini unasikia mama yake na Samsoni anasemwa mule ndani. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nikawa mahali fulani nikawaambia Mungu atusaidie sana sisi wakina baba, na mimi nikiwepo. Ni mara chache sana kusikia mama amemkimbia mtoto, ndio au sio? Manake wana kitu fulani cha kimungu ndani yao ambacho tunakiombea katika jina la Yesu Kristo. Bwana azidi kukikuza na kukitunza. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lakini mwanamke ndiye ambaye anatunza destiny, ndiye anayetunza hatima ya mtoto. Ndio maana Biblia inasema mtoto mpumbavu ni mzigo kwa mamaye, sio kwa baba. Mtoto akiwa yuko vizuri, baba yuko proud of toto langu, we liangalie toto liko vizuri. Lakini akiwa haeleweki eleweki, lawama, mizigo yote anatupiwa nani? Mama. Manake mama ndo anatunza destiny, ndo anatunza hatima. Na mimi ninawaombea wakina mama wote humu ndani. Ha, mmekaa kimya. Na mimi ninawaombea wakina mama wote humu ndani. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mungu awape hiyo hali ya kutunza hizo hatima. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ongeze tena Bwana Yesu makofi mazuri mengi mengi na vigelegele. Sasa nina somo fupi tu ambalo natamani nilizungumze hapa kwa haraka zaidi, alafu tutapata wakati wa kuomba pale baadaye. Ninatamani nizungumze na wewe kwa habari ya nguvu ya damu ya Yesu ndani ya familia. Nguvu ya damu ya Yesu ndani ya familia. Nguvu ya damu ya Yesu ndani ya familia ndilo somo ambalo natamani nizungumze na wewe. Nguvu ya damu ya Yesu ndani ya familia. Nguvu ya damu ya Yesu ndani ya familia ndilo somo ambalo ninatamani nizungumze na wewe. Tumeizungumza damu ya Yesu kwenye maeneo mengi sana. Tumeizungumza damu ya Yesu kwenye level ya kitaifa. Tumeizungumza damu ya Yesu kwenye level ya kikanisa. Tumeizungumza damu ya Yesu kwenye level ya mtu mmoja mmoja. Lakini natamani tutazame nguvu ya damu ya Yesu Kristo wa msalaba katika level ama katika ngazi ya kifamilia. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na kwa sababu hiyo nitagusa sana vitu vinavyohusiana na familia, na nikirelate na namna ambavyo damu ya Yesu inaweza ikatutoa huko kwenye habari za familia. Kama sauti yako iko vizuri haijakauka, nisaidie kusema familia. Ongeza sauti yako, sema familia. Ongeza tena sauti, sema familia. Mbona kama vile sauti ni chache sana? Kanisa tuseme familia. Sijasikia sauti, sema familia. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ukisoma Biblia yako vizuri, ukisoma Biblia yako vizuri kabisa, ukiitazama Biblia yako kwenye jicho la tatu, hutakutana na neno familia ndani ya Biblia. Kuna watu wameniangalia kama nyanya mbichi, mtumishi unazungumza nini? Ukipitia Biblia yako parallel, thoroughly, yani kwa mapana, kwa marefu, kimo, kipenyo, trapeza, pentagoni na kila kitu humo ndani, hutakutana na neno familia. Yani neno limeandikwa familia, hutakutana nalo. Mimi nakupa assignment, nenda nyumbani, fuatilia kwenye kitabu cha Mwanzo mpaka Ufunuo, hautakutana na neno familia. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo lakini utakutana na maneno ama utakutana na mazingira yanayoonyesha kwamba Biblia inaelewa juu ya familia. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa mfano, ndani ya Biblia utakutana neno nyumbani mwa, ama utakuta kwenye nyumba ya, ama neno la kibiblia zuri ambalo limekuwa likitumika sana, utakutana na neno mbari, not mbali, mbari. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mbari ya Daudi, mbari ya Yusufu. Hayo ni maneno ambayo yanatafsiri familia. Hutakutana na neno familia exactly kama familia, lakini utakutana na maneno kama kwenye nyumba ya, utakutana na maneno kama kwenye nyumbani mwa, utakutana na neno kama mbari, lakini utakutana na neno ukoo. Na mara zote tunaposikia neno ukoo, mimi ni mwalimu by professional, nafundisha civics na watoto wako pale, ninachozungumza watakuwa wanakiapprove. Ukizungumza habari ya ukoo, ni mkusanyiko wa familia nyingi ndo zinatengeneza ukoo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Kwa hiyo unakutana Biblia inakubali juu ya neno ukoo. Kwa mfano kwenye kitabu cha Mathayo ukianza tu pale mwanzoni anazungumza huu ndo ukoo wa Yesu Kristo, unatajwa pale ukoo wake. Lakini unakutana Biblia inazungumza habari ya watu ama members of the family, kama tunapozungumza habari ya mama, habari ya watoto, habari ya baba. Kwa mfano ukienda kwenye kile kitabu cha Kutoka sura ile 20 unakutana na yale maneno, utamheshimu baba yako na mama yako. Ukienda kwenye kile kitabu cha Mwanzo, amini kitabu Efeso sura ile ya 3 na mstari wake ule wa 14 utakutana na habari anakuambia katika yeye wa baba wote wa duniani wanaitwa. Kwa hiyo Biblia haizungumzi straight out kuhusiana na familia, lakini kuna maneno yanatamkwa, kuna members of the family wanatajwa, washirika ama watu ndani ya familia wanatajwa, ambao moja kwa moja tunajua kwamba Mungu anatambua kitu kinachoitwa familia. Kanisa, nisaidie kusema familia. Sauti zenu ni ndogo sana, nisaidie kusema familia tena. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Kwa hiyo huwezi kukutana na neno familia moja kwa moja, lakini Biblia inaelewa na inakubali. Na moja ya kitu ambacho najua umekuwa ukikisikia na kukisikia na kukisikia ni kile tunapoambiwa familia ni taasisi ambayo mwanzilishi wa familia ni Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kuna taasisi zimeanzishwa na wewe unayenitazama. Inawezekana una taasisi yako, inawezekana una kampuni ya kwako, inawezekana kuna taasisi tuko nazo, taasisi sijui za nini, taasisi za nini. Ukienda unakutana na ma-co-founder, unakutana na watu ambao walishiriki kwa namna moja au nyingine kuhakikisha hizo taasisi zinafunguliwa. Tunazo taasisi za moyo, tunazo taasisi tofauti tofauti kwenye ulimwengu ambazo ukienda unaambiwa mwanzilishi hii ni mtu fulani, mwanzilishi wa kampuni hii ni mtu fulani. Lakini taasisi inayoitwa familia, na ndo taasisi peke yake ambayo mwanzilishi ni Mungu juu mbinguni. Tumpigie Mungu wetu makofi mengi mengi kwa sababu yeye ni mwanzilishi wa taasisi inayoitwa familia. Piga tena makofi mengi mengi na vigelegele kwa ajili ya Yesu Kristo. Pigie tena Yesu makofi mengi mengi na vigelegele kwa sababu taasisi inayoitwa familia mwanzilishi ni Mungu peke yake. Ningesikia tena vigelegele vingi na shangwe kwa ajili ya Jehova kwa sababu taasisi inayoitwa familia mwanzilishi ni Mungu peke yake. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Sasa kumbuka nimekwambia nataka nikufundishe nguvu ya damu ya Yesu kwenye level ya familia, kwenye ngazi ya familia.
Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Tukizungumza kuhusiana na familia, hasa nyakati ambazo tuko nazo, familia nyingi haziko kwenye hali nzuri sana. Na ninazungumza haya kwa masikitiko makubwa sana. Na kipindi napata nafasi ya kuandaa hili somo, nilisema nitaongea kwenye kofia kama tatu ama kama sio nne. Nitaongea kutoka kwenye kofia tatu kama sio nne. Itazungumza kama mtumishi wa Mungu. Mungu amenipa neema kutumika kama mtumishi wa Mungu. So nitazungumza kutoka kwenye mtazamo wa kibiblia. Huo ni mtazamo wa kwanza. Lakini nitazungumza kama baba wa familia. Mungu amenirehemia, amenipa watoto, nalea watoto nyumbani. Kwa hiyo I will speak as a father, kama baba. Lakini nitazungumza kwenye jicho la tatu. Mimi ni mwalimu wa sekondari, nafundisha, na sio tu sekondari. Mimi nimewahi kufundisha mpaka hizi shule za nursery, pre and primary. Nimefundisha mimi A for apple, sijui M for mango, nimefundisha mimi Mfinanga, unayeniona mahali hapa mbele. So ninafundisha kama mwalimu. Nataka nifundishe hili somo kama mwalimu ambaye nafundisha sasa hivi, nafundisha sekondari, lakini nimefundisha watoto wadogo hawa. Kwa hiyo I know for 2 years, mwaka 2016, 2017 nimefundisha hizi pre and primary, sijui ni na nini, kote huko mimi nimepita na nimeimba nyimbo zote. Hii ndio ina mkia mrefu, na kila kitu nimemaliza huko. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo nafundisha hili somo kutoka kwenye nafasi kama mwalimu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Wanafunzi, mpigieni mwalimu wenu makofi mengi mengi na vigelegele. Jina la Yesu libarikiwe sana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Lakini nazungumza kwenye nafasi ya tatu, mimi kama shuhuda. Haya nitakayozungumza nimeyaona, nimeyasikia, nimeyasoma. Ni vitu ambavyo nimeviona. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Ninazungumza, hata nilipozungumza neno la familia, kuna watu ni kama matumbo yameunguruma. Yaani kuna mtu kama moyo umeshtuka, na inawezekana kama ana dawa za pressure anafikiria kwenda kuzimeza, kwa sababu ni kama nimetonesha kidonda ambacho kilikuwa kimeanza kupona. Ninapozungumza habari ya familia, tuna familia ambazo kiuhalisia uchumi umeshambuliwa, mahusiano ndani ya familia yameshambuliwa. Inawezekana ni ya baba na mtoto, wazazi na watoto, inawezekana ni wazazi kwa wazazi. Kuna mambo mengi ya kiuchumi, mambo ya kiafya ndani ya familia. Tunazungumza habari ya mahusiano ndani ya familia, mengi hayako sawa, mengi hayako vizuri completely kabisa. Hata wewe mwenyewe unajua, unayenisikiliza mahali hapa, unaelewa vizuri kabisa. Kuna vitu as a family. Nazungumza leo kwenye familia ya kwako. Hapa nazungumza, najua na wababa, nazungumza na wamama, nazungumza na watoto, nazungumza na vijana kama mimi ambao tumetoka kwenye familia na sasa hivi tumeanzisha familia za kwetu. Kuna uchumi umepigwa ndani ya familia, kuna masuala ya kimahusiano ndani ya familia hayako vizuri, chuki, mafarakano, upendo haupo tena ndani ya familia. Lakini nazungumza habari ya watoto ndani ya familia, kuna namna ambavyo mambo hayajakaa vizuri. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, kipindi naandaa leo, nimekwambia niko darasani kabisa, zile ayayaya sijui kama zitakuwepo, lakini leo niko darasani kabisa, nasoma kabisa kile ambacho Mungu alikuwa ananipa kukiandika kipindi naandaa somo hili. Lakini viko vilio vikubwa ndani ya familia, kuna vilio vikubwa sana, viko vilio vikubwa sana ndani ya familia ambavyo wakati mwingine watu wanalia kwenye vyumba vya kwao, wanalia kwenye sebule za kwao, wanalia panapo mahala pasili. Na wakati mwingine kwa sababu ya kutunza mambo kadha wa kadha, tumekuwa hatuwezi kumwambia mtu yoyote, tumekuwa hatuwezi kuongea kwa mtu yoyote, tumekuwa hatuwezi kusema kwa mtu yoyote. Lakini kuna vilio vikubwa. Nimekwambia nazungumza kama mtumishi wa Mungu kwa sababu nimekutana na cases nyingi, nimekutana na scenarios nyingi nyingi ambavyo ni vilio ndani ya familia. Watu wanalia ndani ya familia katika namna tofauti tofauti. Na vilio hivyo ndani ya familia, kitu ambacho nimekuja kugundua, kwa sababu ya nyumba nzuri tulizo nazo, kwa sababu ya mishahara mizuri tunayolipwa, labda kwa sababu ya nyadhifa na vyeo tulivyo navyo, kwa sababu wakati mwingine Bwana ametubariki tuna magari mazuri, kwa sababu ya nyadhifa na vyeo tofauti tofauti tulivyokuwa navyo, vilio hivyo vimefichwa na vitu kama hivyo. Kwa Kwa hiyo kuna watu familia ina kilio, tunaona wanaishi kwenye nyumba nzuri, tunaona wanaendesha kwenye magari mazuri, tunaona wanatembea wamempaka na makeup mtumishi wa Bwana. Mimi naitaga yale maudongo udongo, waga namwambiaga mke wangu hayo maudongo udongo tu, hamna makeup hamna ni hayo maudongo tu. Wamepaka kabisa na yale maudongo na wamebandika kabisa na kope, au upepo ukipita zinacheza cheza utazani jini Maimuna. Kuna namna ambavyo wamepaka na lip shine, wamepaka na kila kitu, lakini mioyo ya kwao inavuja damu. Mioyo inavuja damu. Hata wewe unanitazama sasa hivi kama nyanya mbichi unajua. I'm telling you, nazungumza kitu ambacho kiko na Roho Mungu alikuwa anazungumza kwa msisitizo sana ndani ya moyo wangu. Kuna vitu Mungu nisaidie. Kuna vitu, kuna watu unawaona wanakaa kwenye nyumba nzuri, ila varangati linaloendelea huko ndani only God knows. Watu wamevaa high heels hapa kwambia. Watu tumeniga na tai hapa, lakini anayoendelea huko ndani. Ndio maana nikasema ni vilio vilivyofichwa kwenye kuta za nyumba. Ni vilio vilivyofichwa kwenye sebule. Tukitoka nje tunalilia ndani kwa ndani. Wakati mwingine nafasi tulizo nazo hazitupi nafasi za kuzungumza haya mambo. Mtu anaona cheo hiki nilicho nacho nizungumze na changamoto ya familia, anaona ngoja nikaushe. Nyadhifa hii nilionayo nizungumze changamoto ya familia, anaona ya nini, ngoja nile kavu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Kama unanielewa naomba nipungie mkono hivi juu. Kama unanielewa elewa. Wewe usinyosha mkono maana yake unielewi. Mungu na akubariki. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lakini nasikitika kusema familia si tena a nice places. Sio eneo bora tena. Kuna watu hapa wanaomba usiku usiingie, wasirudi nyumbani. Kuna mtu anatamani kazini kwake awe na shift ya usiku. Yaani anaomba leo kesho kazini kuwe kuna shift, kuwe kuna night shift ili asirejee home. Lakini ni kwa sababu gani? Home sio eneo tena la mapumziko. It is not a resting place. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ukiachana na RIP tunazoambiana kwenye vifo, mtu akifa RIP, rest in peace, rest in peace. Lakini Mungu alitengeneza familia liwe mojawapo ya eneo ambalo watu watapata pumziko. Wachache wamesema amen. Nasemaje? Tukiachana na RIP tunazoambiana kipindi mtu akiwa amekufa, lakini Mungu alitengeneza familia liwe eneo mojawapo ambalo litabeba faraja. Kipindi biashara imekupiga, ukirudi nyumbani upate pumziko. Kipindi kazi hazijaenda vizuri, ukirudi nyumbani upate pumziko. Kipindi watu wengine wote wanaweza wakakusumbua, wakakuzingua, wewe ni bosi, wafanyakazi wako wakusumbue, wafanye hili na lile. Mungu alicreate family as an refreshment area, eneo la burudiko. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ndio maana akasema taasisi nyingine zitazaliwa kutokea kwenye taasisi hii, lakini taasisi hii acha mimi niianzishe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Asubuhi ya leo, moja ya ombi ambalo nitaomba kwa ajili yako, Mungu aikumbuke familia yako katika jina la Yesu Kristo. Sijajua kama kuna watakatifu wa Bwana ambao ninawahubiria. Moja ya ombi ambalo nitaomba kwa ajili ya kwako, nitamwambia Baba, kumbuka familia ya watoto wako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Familia yako Mungu akaifanya ikawe eneo la mapumziko. Familia yako Mungu akaifanya liwe eneo ambalo ukirudi mapigo ya moyo yaende sawa sawa katika Jina la Yesu Kristo, likawe ni eneo ambalo limebeba furaha, likawe ni eneo ambalo limebeba vitu vizuri kwa ajili ya kwako. Sijajua kama kuna watu wanapokea kile ninachokisema. Familia ya kwako Bwana akaibadilishe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nimekuombea katika jina la Yesu, acha hiyo familia isibebe vilio tena, bali ibebe furaha na amani na utulivu na raha, ikawe sehemu ya familia ya kwako. Mtu mmoja anayeelewa anisaidie kusema amen kwa Yesu Kristo, alafu pigia Yesu makofi mengi mengi na vigelegele. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo pointi yangu ya nne nimesema familia limekuwa sio eneo tena la raha, limekuwa ni eneo la karaha, limekuwa ni eneo ambalo watu wakifikiria mimi tena nirudi nyumbani, nirudi tena kwa mtu yule yule, nirudi tena kwa watoto wale wale, nirudi tena kwenye shida zile zile, mimi kwa kweli siwezi. Lakini leo, asubuhi ya leo tunalo neno kwa ajili ya kwako. Asubuhi ya leo liko neno kwa ajili ya kwako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mabibi na mabwana, mambo yote niliyoyazungumza hapo awali, vitu vyote nilivyovisema hapo awali kuhusiana na familia, si kwamba kuna mtu anataka familia yake iwe mbaya, sio kwamba kuna mtu anataka familia yake isiwe nzuri. Kila mtu kwenye ulimwengu anatamani familia iwe bora, na ndio maana tunaamka asubuhi na mapema tunapambana. By the way, waga nawaambiaga watu hatupambani kwa ajili ya kwetu, lakini tunapambana kwa ajili ya maisha ya kwetu. Wakina baba tunaamka asubuhi na mapema, tunakwenda wale walimu kwenye shule zetu kufundisha, wenye vyeo vyao na mahali pengine pengine wataenda kufanya yale wanayoyafanya. Hawataenda kufanya yale wanayoyafanya kwa sababu tu wanaenda, lakini they fight for the family. Na hapa nataka tuwapigie makofi wakina baba. Ongeza makofi mengi wakina baba. Sijui kama wakina baba wenzangu mpo. Wakina baba naomba tunyosheane hivi mikono. Kama wewe ni baba kama mimi, naomba tunyosheane mikono hivi. Wakina mama tupigie makofi mengi sana hao watu. Tuwapigie makofi mengi sana hao wanadamu. Nataka nikwambie kuna namna ambavyo waga hatuonagi michango yao. Kuna namna ambavyo baba kama vile amefichwa. Lakini nataka nikwambie wapo wakina baba ambao wanapambana asubuhi, jioni na mchana kuhakikisha watoto wao wanakula vizuri, wanavaa vizuri, wanaenda shule. Wako wakina baba ambao wanapambana kuhakikisha familia zinacheka. Yuko baba mmoja anapambana kuhakikisha anahamisha familia yake kutoka kwenye nyumba ya kupanga apeleke kwenye nyumba yake binafsi. Na mimi ninasimama hapa usema wakina baba, Mungu ameona dhabihu za kwenu mnazozitoa kwa ajili ya familia za kwenu. Ningepata wakina baba wachache ambao wananielewa mahali hapa. Ningepata wakina baba wachache ambao wananielewa mahali hapa. Sijajua kama wakina baba wanaume wenzangu wako mahali hapa. Nimekuja kuwaambia wanawake, ni kweli kuna namna ambavyo imefika kipindi baba ni kama vile hata siku ya kina baba haina promo sana, haina promotion sana kama siku ya kina mama. Lakini nimekuja kutangaza ya kwamba iko nafasi hawa viumbe wanafanya, kuna jambo hawa wanaume wanapambana. Na mimi ninawaombea wanaume wote humu ndani, Mungu awape miaka mingi, Mungu awape kuishi maisha marefu. Sijajua kama wako watu hapa ambao wananielewa, wakina mama wanaonielewa wangepokea hili neno. Tunawaombea wanaume wote waweze kuishi miaka mingi. Yamezungumzwa maneno mengi, wanaume wanawahi kufa. Ninatamka kutoka kwenye madhabahu hii, we mama uliyekuwepo mahali hapa, tunamwepusha mume wako na kila hila na kila mamlaka na kila nguvu za giza, hazitakuwa nafasi kwa ajili ya mume wako. Wanaume nimetamka, tutaishi miaka iliyotamkwa ndani ya Biblia. Sijajua kama wako watakatifu wa Bwana wanaonielewa humu ndani. Sijajua kama wako wanaume ambao wananielewa humu ndani. Ninatamka kwa jina la Yesu Kristo, wanaume, Yesu akawatunze na kuwatetea siku zote. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Sijajua kama wanaume wapo, sijajua kama wanaume wapo. Jina la Bwana Yesu libarikiwe wanaume. Sijajua kama wanaume wapo. Jina la Yesu libarikiwe wanaume. Ningesikia miluzi ya wakina baba wakipiga humu ndani, ningesikia miluzi ya kwao. Ninamtamkia kila mwanaume aliyekuwepo humu ndani, Mungu akupe wingi wa maisha, Mungu akupe kuona wana na wana wa wanao na wana wa wana wa wanao. Sijajua kama wako wanaume humu ndani wangempigia Yesu makofi mengi mengi na vigelegele. Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tusisubiri wafe ndio tuseme alikuwa baba bora. Tuambie wao ni mababa bora wakiwa bado wako kwenye ulimwengu. Nyie ni wakina baba bora.
Wanaume, mbona mnaniangalia kama nyanya mbichi jamani? Mbona mnaniangalia kama nyanya mbichi wanaume? Mbona mnaniangalia mimi mwanaume mwenzenu hapa nahubiri injili ya Kristo Yesu wa msalaba? Mwanaume wewe ni baba bora katika jina la Yesu Kristo. Sijaona bado wanaume, sijawaona. Sijaona bado wanaume, sijawaona bado wanaume. Wanaume wewe ni baba bora katika jina la Yesu Kristo. Mwanaume wewe ni mpambanaji katika jina la Yesu Kristo. Wakina baba sijawaona, wakina baba sijawaona. Sijajua Mbezi Luis kama wakina baba wapo. Nisikie makofi, nisikie vigelegele, nisikie shangwe za wakina baba. Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Hatusubiri wakina baba wafe ndio tuwaambie wakina baba bora. Mimi leo nawavisha taji wanaume wote humu ndani. You are a good dad. Nyinyi ni wakina baba bora. Wanaume wamekaa kimya, wamekaa kimya mimi. Wanaume, ngoja nirudie tena. Ninataka nitamke humu ndani, wewe ni baba bora katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni mtafutaji katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni mpambanaji katika jina la Yesu Kristo. Na mimi ninakuombea Mungu akafungue milango yako ya uchumi. Kila mwanaume aliyekuwepo humu ndani, Bwana akabariki kazi na mikono ya kwako. Mimi leo natambua hawa wenzetu wakiingia kitandani dakika 0 wamelala, ila sisi tunapata shida kupata usingizi. Sio kwa sababu tunataka kupata shida kupata usingizi, ila tunawaza. Kwa sababu aliyelala pembeni yako anajua ili jamaa alipo litapambana tu, lifanye juu chini pembeni. Na ndio maana hata siku ukimwambia una hela anakwambia wewe utajua, ila humu ndani sukari hakuna. Sijajua kama nazungumza na wanaume wa Mbezi Luis. Wanaume! Wanaume! Sijajua kama nazungumza na wanaume wa Mbezi Luis. Sisi ni wapambanaji. Mgeukie jirani yako mwambie wewe ni mpambanaji. Na hii itaamsha hali hata kwa wale ambao hawapambani. Hii itaamsha hamasa hata kwa wale ambao hawapambani. Nimekuja kuzungumza na wanaume wote. Hili ni neno Bwana amenipa. Usije ukajua kale katoto kamekuja kanarukaruka na joo lake. Hapana, hili ni neno la Bwana kwa ajili ya wanaume wote. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mimi nataka leo niwavishe taji. Unajua ulimwengu tulionao wanapenda dead hero. Tunapenda mashujaa waliokufa. Ulimwengu tulionao unapenda mashujaa waliofanyaje? Waliokufa. Dead heroes. Kufa uone watu watakavyokuzungumzia vizuri. Mwenye salamu za lambilambi. Mimi naitwa Florian, nilikuwa nafanya kazi na huyu baba. Jamani, naomba nieleze mambo machache huyu baba aliyokuwa anafanya kazini kwetu. Jamani, huyu baba ni hard working. Huyu baba anafanya kazi. Tayari ni mwili umeshalala kwenye jeneza. Hayo maneno yana faida gani? Mwambie akiwa yuko hai. Mtafute akiwa yuko hai. Na usimwambie mwenyewe, zungumza watu wakiwa wengi, zungumza. We like dead heroes. Tunapenda mashujaa waliokufa. Mtu akifa ndo tunatafuta ujiko. Kama ana page ya Instagram ina watu wengi wengi, ndo ataenda ataandika libarua lirefu. Andika hiyo barua yeye akiwa anaiona, anaisikia na anaweza kuisoma. Kwani huo ni unafiki? Mimi huo naita ni unaa kama unaa mwingine. Kusubiria mtu afe ndo mzungumzie vizuri. Yaani nakwambia kwa kweli niligusa maisha ya watu wengi. Hata mimi unayeniona hapa, biashara niliyoianza yeye ndo amenipa mtaji. Kwa nini mtu afe tumzungumzie vizuri? Tumzungumzie vizuri akiwa bado anaona, anasikia. Naomba kama mwanamke umekaa karibu na mume wako, mwambie mume wangu unafanya kazi nzuri. Mwambie na sasa hivi hivi ninavyozungumza hapa, mwambie my husband, you are doing great job. You are doing great job. Mwambie that man can fight for your babies. Watoto wanaenda shuleni, watoto wanavaa vizuri, watoto wanapendeza, wanafungwa mpaka na viputo. Wewe fikiria maputo ya kupulizwa yanafungwa kwenye nywele, mchezo.
Wanaume mliokuwepo hapa, mimi leo nawa appreciate, nawavisha taji. Japokuwa mmeniangalia kama nyanya mbichi, mnaniangalia sijui yani, lakini mimi nazungumza kwa sababu Biblia inazungumza. Wanaume ni mpambanaji katika jina la Yesu. Na mimi ninawaombea wanaume wote, Mungu akakutane na hustling za kwenu. Mungu huko mnapotafuta, Mungu akawaone. Mirija ya fedha ikafunguke huko mnapotafuta. Wanaume angalau hata mkesimama basi mpokee hiki ninachokizungumza. Mirija ya pesa ikafunguke huko mnapokwenda. Mirija ya pesa ikafunguke huko mnapokwenda. Bwana akabariki kazi za mikono ya kwenu. Bwana akaangalie kuingia kwenu na kutoka kwenu. Sijajua kama wako wanaume humu ndani, sijajua kama wako wanaume humu ndani wangempigia Yesu makofi. Sijajua kama wako wanaume humu ndani. Aya. Sijajua kama wako wanaume humu ndani wangempigia Yesu makofi mengi mengi. Wanaume, neema ya Bwana iko juu yenu, uwezo wa Jehova uko juu yenu, mamlaka ya kimbingu iko juu yenu. Aya. Wakina mama, nisikie vigeregere, nisikie makofi, nisikie shangwe kwa ajili ya wanaume wote. Haleluya! Naweza mkakaa wazee wangu. Haleluya, haleluya. This man can fight. Hawa watu wanaweza wakapambana kwa ajili ya kwetu. Kuna wazee hapa, mchungaji, ni mwaka wa pili hata suti hawazijui, ila wake zao kila siku wananunua nguo mpya. Narudia tena kusema kuna wazee hapa, huu ni mwaka wa pili, suti hawajuagi. Ana koti yake ya harusi aliyofungia ndoa ndo koti yake ya mtoko. Yaani kamtoko kama anatafuta koti yake ya harusi na anaivaa kutoka tukio hadi tukio. Lakini yeye avai, anahakikisha watoto wanavaa vizuri wanapendeza, mke anavaa vizuri anapendeza. Kwa nini tusimvishe taji huyo mtu? Kwa nini tusimvishe taji huyo mtu? Na wafahamu wanaume ambao wao hawaendeshi gari, japo ana gari ila kamwachia mke wake, endesha wewe mama, wewe usipate shida, mimi nitapuyanga. Wanang'ang'ania, tunapigana vifuti huko kwenye mwendo kasi, tunapigana nao vifuti, lakini gari kamwachia mwanamke. Kwa nini mimi leo wanaume, mimi leo nimekuwa sauti yenu, mnapambana, mnapigana. Jina la Bwana libarikiwe sana. These people they can fight. Mimi sinaelewa, mimi si mwanaume, mimi si baba, sina watoto, sina mke, naelewa. Yaani kama unavyojua, nilikwambia juzi, mchele ndani umeisha, mafuta yameisha, na mtoto wako viatu vyake vya shule vimefanyeje? Vimeisha. Huyo mtu kaajiliwa, analipwa nini? Mshahara. Huyo mtu ana vikoba kama nani anavicheza, na hizo hela za vikoba wewe ndio unaifanyaje? Unampa. Ndio hivyo, mambo yote yameisha humo ndani. Ukimwambia mimi sina hela, anakwambia sasa kuna hela ya Mama John ya kikoba niko nayo, naitumia alafu utarudisha. Anakwambia kabisa kuna hela ya kikoba ya Mama John niko nayo. Amen. Kuna hela ya kikoba ya Mama John mimi niko nayo, mimi nitaitumia, nikishamaliza kuitumia alafu naomba unirudishie mume wangu kipenzi. Anamalizia kule mwisho na neno kipenzi ili akutie moto, mume wangu kipenzi. Na wewe unaelewa tu hapa hakuna hela ya Mama John, hakuna hela ya kikoba, hii hela yake, ila tunazungukana. Sasa kwa nini mimi nisiwafagilie wanaume humu ndani mnapambana? Wanaume tumpigie Yesu makofi mazuri. Ongeza tena makofi mengi mengi kwa ajili ya wanaume wote. Pigia tena wanaume makofi mengi mengi. Pigia tena vigelegele vingi vingi. Mimi leo niliamua kuwapa taji wanaume. Wanaume, Bwana aendelee kubariki kazi za mikono ya kwenu. Sijajua kama naongea na wanaume, sijajua kama nasema na wanaume, lakini nimekuja kuwaambia Mungu anaona haso za kwenu katika jina la Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Tumewasema sana, tumewasema sana. Yaani nakwambia wanaume siku hizi ni yani responsible, hawana lolote, sio wanaume suruali. Yaani we mwanaume we.
Mwanaume suruali, nani amekwambia mwanaume suruali? We mtu anapambana huyo. Kuna wengine hapa ni poli kwa poli. Kuna watu hapa wanalipia vifurushi ila hawajawahi kuangalia TV even a single day. Ila vifurushi wanalipia kila itwapo leo hapa. DSTV, Azam wanalipia kila siku ila hawajawahi kukaa chini kuangalia TV. Lakini furaha ni nini? Amuone mke wake amekaa, watoto wake wamekaa, wanaangalia TV, ana enjoy, anafurahi. Furaha yake nini? Furaha anaona akimwona mke wake amependeza, akimwangalia hata kama na kuna watu hapa wamenyoosha suruali mpaka alama za pasi zimeanza kutokea kwenye suruali. Lakini mke wake anamwambia, Baba John, kuna mtindo huo umetokea, nakwambia mzuri wewe huo. Alafu wakija hawajagi straight kukwambia ninunulie gauni fulani. Wanakwambia kuna design hiyo imetoka, we utaipenda. Hapo ndo umeshaombwa tayari gauni. Kwa hiyo ujiongeze wewe mwenyewe kwamba alo, upambane juu ipatikane hela ya kufanyaje ya gauni. Kwa hiyo utakuta anapambana baba wa watu, anapambana, anapambana, anapambana. Yeye yuko na kasuti kake kama mwaka 47. Afu tazama wanaume wengi hata suruali zao ni pana kama yale madude ya kupitishia unga kule mashineni. Kama unabisha mimi niwaite wa baba afu nikuonyeshe mzunguko wa suruali kwa chini. Wakiungana wawili wakipita restaurant vyakula vinapoa baada ya dakika 2. Manake ile wakipita wap wap wap. Kama kuna koroboi hautakiwi kufanya uf. Yeye mwambie tunaenda rudi. Akienda kirudi koroboi inazima. Na ndio maana tafuta wanaume wengi, sio achana na wale wanaume wa mjini wa kuna, lakini wale wanaojielewa wengi sio watu wa fashion sana. Sio watu wa fashion sana. Kwa sababu gani wanachofanya? Yaani yeye furaha yake ni kuona na keep the family. Anatunza familia. Anatunza familia. Anatunza familia. Hiyo ndio furaha ya kwake. Wa kwanza kuamka, wa mwisho kufanyaje? Kulala. Sasa na wewe, kuna mwanamke mmoja ananiambia, yani wewe mtumishi, wewe hujui tu, mimi ninadunga embe liko huko nyumbani, nakwambia alifai kwa mchuzi, alifai kwa kulumangia. Ninakuombea mwanamke uliyekuwepo mahali hapa, kama haya ninayozungumza hayako kwa mume wako, acha Mungu akayafanya yakatokee kwa mume wako katika jina la Yesu Kristo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Ongeza sauti, sema familia. Ongeza sauti tena, sema familia. Mgeukie jirani yako, mwambie tuko kwenye familia. Hajasikia, mwambie tupo kwenye familia. Mwambie tupo kwenye familia. Na mimi nilizungumza hayo makusudi kale kabisa ili tujue ya kwamba kuna watu wanapambana kwa ajili ya kwetu. Vile vile wakina mama na wenyewe wanapambana bwana. Nisiache kuzungumza na kuwavisha mataji na maua yao. Wakina mama, you are fighting so much, my mummies, my sisters and my mummies, you are fighting too much for a family. Mnapambana kwa ajili ya familia. Unajua nilianza kuzungumza mambo mabaya mabaya, nilitaka yale niyazungumze, afu nije kuzungumza haya mazuri, afu nimalize hapo mwishoni. Kuna namna nataka nimalize hapo mwishoni. Lakini mummies, you are fighting. Nimekutana na wakina mama ambao waume zao waliwahi kuamini Mungu, waliwachukua mapema, walienda mbinguni mapema, lakini mummies, they raised their children. Wamenyanyua watoto wa kwao wa kike na wa kiume. Hivi ninavyozungumza sasa hivi, mama akiangalia mitoto yake anasikia raha, kwa sababu mingine imekuwa mirefu, utazani mitwiga, ikitembea ni kama inarudi, ikienda ni kama inarudi, ikirudi ni kama inaenda. Kuna namna mama akiangalia watoto wake anajisikia amani moyoni. Kwa hiyo ninasimama kutoka kwenye madhabahu hii, vile vile wakina mama mnapambana sana. Wakina mama mnapambana sana. Waga nawaambiaga popote unapomuona mwanaume anafanikiwa, ujue basi nyuma kuna kichwa cha mwanamke kimekaa vizuri, kina make sure ya kwamba baba anaweza akapita hapa akaingia hapa akatokea pale akatokea pale na pale na kile kikatokea. Kwa hiyo kwa sababu hiyo nimekuja kuzungumza waziwazi, wakina mama mnaopiga mwingi katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Na Mungu azidi kuwapa neema ya kuupiga mwingi, kwa sababu wanawake mmepewa vitu vingi sana. Wewe ni msomaji mzuri wa Biblia unaweza ukaelewa. Maandiko yanasema aliyepewa vingi atadaiwa vingi, ndivyo ambavyo maandiko yanasema. Na mimi ninawaombea wakina mama wote humu ndani, Mungu azidi kuwapa neema, Mungu azidi kuwapa wingi wa siku, Mungu azidi kuwapa maarifa, Mungu azidi kuwapa moyo wa kuwaombea wanaume wazidi kufanikiwa kwenye maisha ya kwao na kwenye kutafuta kwao. Mimi huwaga ninasemaga baraka za mwanaume mara zote huwa zinasababishwa na mwanamke. Kile kinachotoka kwenye kinywa cha mwanamke huwe na uhakika kinafuatilia mpaka maisha ya mwanaume na anambariki na mwanaume anabarikiwa. Hivyo kwa sababu hiyo, wanawake wote, Biblia iliposema Mungu anaumba jambo jipya ya kwamba mwanamke atamlinda mwanaume, haikuwa na maana kwamba upite kwenye message zake za WhatsApp. Ukipita kwenye message zake za WhatsApp na kuhakikishia utakufa na pressure. Achana kulinda message, achana kulinda chochote unachoweza kulinda. Acha kupita ofisini kwake unaangalia yuko na nani, anafanya kazi na nani. Wanawake wa ukweli wanawalinda waume zao kupitia maombi. Wanawake wa ukweli wanawalinda waume zao kupitia magoti. Sijajua kama wako wakina mama humu ndani ambao wanasema tutaomba kwa ajili ya waume zetu, tutaomba kwa ajili ya waume zetu. Usisubirie kutafuta simu yake, usisubirie kuangalia nani anawasiliana naye, usisubirie kuangalia anafanya na kazi nani ofisini kwake. Ingia mahali pako pasiri, usema Baba, ninamzungushia damu ya Yesu mume wangu, ninaachilia ulinzi wa kimungu ukae pamoja naye, ninaachilia uweza, malaika wa Bwana wamfunike tena. Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe sana. Ukimlinda kwa message za WhatsApp itakula wako. Yaani wewe kila saa leta simu tukague, leta tukague wewe, ha? Fahamu mchezo. Afu Baba Johnson umeona umebadilisha password. Baba Johnson umeanza mambo yako baba. Password imebadilisha. Password kwa nini sijui password? Kwa nini kila siku unaba? Achana nayo mambo. Iko password ya kiroho inaitwa damu ya Yesu Kristo. Sijajua kama kuna watakatifu wananielewa. Iko password ya kiroho inaitwa damu ya Yesu Kristo. Unashinda kwenye message nakula kwako. Yaani kwanza nataka tuingie agano. Baba John, nataka tuingie. Mtanisamee kama kuna Mama John na Baba John humu ndani. Napenda sana kutolea hiyo mifano. Kwa hiyo kama mpo mtanirehemu Baba John na Mama John. Baba John, kwanza tuweke agano. Mimi na yeye nataka tuweke agano. Agano gani mke wangu? La kulea watoto au la kujenga nyumba? Agano kwamba password zangu wewe utazijua na za kwako mimi nitazijua. Siku akute password imefanyaje? Imebadilishwa. Changamoto inaanzia hapo. Okay. Ngoja nikupe ushuhuda. Nikimaliza namaliza, tunaondoka. Jina la Bwana libarikiwe sana. Yuko baba mmoja alikuwa anafanya kazi shirika moja. Mimi nalijua, nikilitaja na wewe unalijua. Afu yule baba akaletewa secretary. Alikuwa bosi bosi fulani, akapewa na secretary hapo kazini kwake. Sasa sio masekretari wote, lakini kuna masekretari wana shida, sio wote. Mgeukie jirani yako mwambie jirani, msisitizo wa neno letu sio wote. Mwambie tena sio wote. Lakini baadhi yao wanafanyaje? Wana shida. Masekretari. Na wanajikutaga kama wao ndo miungu ya pili. Wewe si shuhuda ukienda. Samahani dada za saizi. Salama. Tafadhali, tafadhali eleza una shida gani? Nimekuja kukutana na bosi fulani, nimemkuta. Una appointment? Kwa hiyo ka secretary kakamkamata yule baba, kakamshika huyo baba, kakamweka hapa. Mama anashangaa, mbona siku hizi baba kaanza kubadilika? Kwanza kazi zimeanza zinaenda mpaka saa 4 saa 5 ya usiku. Akipigiwa simu, niko kazini, niko kwenye meeting. Akafanya uchunguzi, alifanya uchunguzi akagundua Kwamba baba tayari ashatengenezwa. Akatafuta namba ya yule secretary. Halo, halo. Sasa naongea na fulani, naongea na fulani. Fulani unamjua? Namjua. Ni nani? Ni bosi wangu. Kaambia sasa kwako wewe ni bosi wangu. Wewe ni bosi wako, mimi kwangu ni mme wangu. Nimesikia taarifa zenu. Sasa mimi sitakuwa na maneno mengi. Ninachoomba tu ni hiki, kwamba huyu ni mume wangu halali. Sikuchukuana naye vichochoroni. Tulienda kanisani tukatamka na ndoa, na alitamka kiapo cha ndoa akiwa hajanywa kitu chochote. Alikuwa mzima kabisa. Hajatumia chochote kile kwamba alikuwa amechanganyikiwa. Akili yake ilikuwa inafanya kazi vizuri. Kwa hiyo naomba uniachie mume wangu. Sitakupigia simu tena, sitakutumia message tena. Ila mimi nimeokoka kushughulikia kwenye maombi. Amen. Mungu akubariki. Yesu anakupenda. Kama hujaokoka, naomba nikuongeze sala ya toba. We mama, hivi unajielewa kweli? Nakwambia uende ukamuulize, ni mimi nilimfuata au yeye alinifuata? Mama akamwambia Mungu akubariki, akakata simu. Baba akajiongeza ili kupata huduma kiwepesi, akapangishia na nyumba. Kwa secretary akawa anaishi kwenye nyumba ambayo amepangishiwa na baba. Yule mama nilikuwa nahubiri mahali fulani, akanitafuta, akaniambia mtumishi, akanieleza the scenario haya niliyokuwa nakwambia, akanieleza the scenario yote. Nikamwambia sisi, Biblia imesema wewe utakuwa mlinzi wa mume wako, lakini sio kwa kufuatiliza sijui message, hiki ulichokifanya ni kizuri. Sisi tuombe tu, it is enough. Tukaingia kwenye maombi. Yule mama alikuwa yuko serious. Yule mama alikuwa yuko serious kwa sababu aliingia kwenye maombi ya siku ngapi? 3. No water, no food, no chochote. Asema huyu, this is my property, huyu ni mali yangu. Kapiga ule kipindi vimahusiano ndo vimechangamka na miezi kama mitatu minne. Baba ana vikao mpaka saa 6 usiku, akipigiwa simu, si unajua kuna ile unachagua vimessage kwamba call me later, I'm at meeting sijui nini na nini, anaandika pale niko kwenye meeting. Anambia hamna shida, endelea na meeting zako. Ila kwenye meeting mimi natuma mjumbe anakuja huko kwenye meeting zinazoendelea. Baada ya muda kadhaa lilitokea tendo la ajabu sana kwa yule dada. Ikawa siku ambazo yule baba alikuwa akienda, yule dada akawa anatoa harufu mbaya. Yaani, na bad enough yule baba alikuwa akiingia kwenye ile nyumba anaanza kusikia ile harufu mbaya kabisa. Alafu yule mzee akiondoka, dakika chache akiondoka, yule binti anarudi kwenye hali nzuri, hana shida tena. Kwa hiyo wakasema, wakaenda wakasema inawezekana labda ni hii nyumba tuliochukua. Kwa hiyo wakasema labda tuhame tuwe tunaenda mahali pengine. Na huko wanapokwenda the same situation. Kifika yule dada anaanza kutoa harufu mbaya. Sasa ile harufu ikawa inamdisturb yule mwanaume. Ikaenda vile mwezi. Yule mwanaume anasema siku moja yuko ofisini amekaa, akasikia sauti inamwambia wazi wazi, unayokutana nayo sasa hivi ni maombi na machozi ya mke wako. Kalia sana, ndio hili linatokea sasa hivi. Sauti ya wazi wazi kabisa naisikia. Yule mama anasema mume wangu alirudi kama mtoto, anagalagala, machozi analia, anamwambia mke wangu nisamehe, nilikosea. Ushuhuda huu naokuambia sio wa miaka ya 90, ni ushuhuda wa mwaka jana mwezi wa 12. Ushuhuda naokuambia. Lakini ni kwa sababu alitumia maombi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Wewe kuna mahali huwezi kuingia, lakini maombi yanapita kila eneo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Na kwa sababu hiyo Biblia inapozungumza ya kwamba mwanamke atamlinda mwanaume, sio kwa sababu ya kufuatisha message. Mpike kwenye maombi. Ukiona kitu hakiko sawa, mnyooshe kwenye maombi. Weka vizuri kwenye maombi. Kaa vizuri kwenye maombi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana.
Hiyo ilikuwa ni pointi yangu ya mwisho. Nataka nizungumze pointi ya mwisho. Kwa nini adui anavamia familia? Kwa nini adui ameshika familia za watu wengi? Kwa sababu anajua familia zikikaa vizuri, mume na mke wakipendana vizuri, tunapata jamii iliyo bora. Jamii iliyo bora ikikaa vizuri, tunapata taifa lililo bora. Taifa lililo bora likikaa vizuri, tunapata ulimwengu uliokuwa mzuri. Na ndio maana familia ya kwako, na ndio maana familia ya kwangu, na ndio maana mume wa kwako, na ndio maana mke wa kwangu, na ndio maana kuna mahali tunapita kama familia kwenye nyakati ngumu. Tunapita kwenye nyakati ngumu ni kwa sababu tu adui anajua familia zikisimama vizuri, familia zikikaa vizuri, kuna namna ambavyo kuna vitu vitatokea, kuna mambo makubwa yataweza kutokea, kuna mambo makubwa yanaweza kutokea, sio tu kwa ajili ya familia, lakini ni kwa ajili ya faida ya taifa zima. Na mimi ndio maana nikasema Mungu amenipa neema hii ya kuwa wiki hii tena nyingine tena, wiki lijalo litakuwa ni wiki la maombi maalum kwa ajili ya familia, litakuwa ni wiki la maombi maalum kwa ajili ya familia. Wakina mama sijasikia vigelegele vyenu vingi, sijasikia wakina mama vigelegele vyenu vingi, sijasikia wakina baba wakipiga miluzi mahali hapa, kwa sababu wiki ijayo tutamwambia Bwana ni wiki kwa ajili ya maombi ya familia. Tutamwambia Bwana Yesu, tumechoka kuona familia ya kwetu ikipita kwenye matatizo, tumechoka kuona familia za kwetu zikipita kwenye adha, kwenye shida, kwenye mateso. Tunatamani familia za kwetu zibadilike, ziwe Edeni tena, ifanyike kuwa Edeni tena. Sijajua kama wako watakatifu wa Bwana ambao wanasema tunatamani familia zetu ziwe Edeni tena. Ningeona mikono yako, ningeona mkono wako ambao unasema unataka familia ya kwako iwe Edeni tena. Nimekuja kukwambia, tutamwambia shetani achilia watoto wa kwetu. Tutamwambia shetani achilia uzao wa kwetu. Tutamwambia shetani achilia watoto wa kwetu. Unisikilize mama na baba uliyekuwepo mahali hapa, tutaomba kwa ajili ya watoto wa kwetu. Muda wangu umeisha, lakini kama kuna kundi limeathirika ndani ya familia ni pamoja na watoto. Watoto kuna namna wameathirika. Tuna watoto, tuna kizazi ambacho hakitokani na Mungu. Tuna kizazi ambacho baba na mama wanamjua Mungu, lakini watoto hawamjui Mungu wa kweli. Lakini kupitia wiki hii tutamwambia Baba, watoto wa kwetu warejee tena madhabahuni. Tutamwambia Baba, uzao wa kwetu urejee tena madhabahuni. Sijui nizungumze lugha gani, lakini ngoja niongee na wanawake, wanaweza wakanielewa, kwa sababu wenyewe wamepata dhamana ya kubeba watoto. Wakina mama mliokuwepo mahali hapa, hatujazaa watoto ili waje kuwa mashoga, hatujazaa watoto ili waje kuwa wasagaji, hatujazaa watoto ili waje kuvuta madawa ya kulevya, hatujazaa watoto waje kuvuta bangi, hatujazaa watoto waje kupotea. Tumezaa watoto ili wamjue Bwana wa msalaba, ili wamjue Yesu wa msalaba. Na mimi ninatangaza, Bwana akumbuke uzao wako, Bwana akumbuke watoto wako. Sijajua kama wako watakatifu wa Bwana, sijajua kama wako wakina mama hapa wanaonielewa, sijajua kama wako wakina mama walioenda leba, sijajua kama wako wakina mama ambao walibeba watoto miezi 9 kwa uchungu. Ninatamka neno kwa ajili ya watoto wako. Bwana awaepushe watoto wako, Bwana awalinde watoto wako, Bwana alinde uzao wako. Ayayayayayaya, sijajua kama wako wakina mama hapa wanaosema uzao wako ukalinde. Bwana akalinde watoto wako wa kike na wa kiume. Jehova akalinde watoto wako, walio wanaume wakawe wanaume, walio wanawake wakawe wanawake. Tunakataa madawa ya kulevya, tunakataa tabia mbaya. Sijajua kama wako wakina mama na wakina baba waseme watoto wetu wamelindwa na Bwana, watoto wetu wametunzwa na Bwana, watoto wetu wameheshimishwa na Bwana. Haleluya!
Sina muda na muda wangu umeisha, ila tuna janga la watoto. Tunalo janga la watoto. Baba amenisaidia sana kuhubiri pale mwanzoni. Angalia hata malezi tunayo hapa. Angalia hata malezi tunayo hapa. Tunafikiri tunawazunguzisha, tunawapa uzungu, ila tunaharibu watoto. Hapa miongoni mwenu nyinyi mnaoniangalia hapa, kuna mtu amemwacha mtoto wake nyumbani, yeye kaja ibadani.
Hawa vijana wenzangu huko wanaweza kunielewa. Sio wote ni vijana wa huko, lakini waliokuwepo huko wachache. Days back. Uende ubaki nyumbani, mama Mfinanga aje kanisani. Una wazimu, unaumwa, umerukwa na akili. Lakini hapa kuna wazazi mmeacha watoto nyumbani, nyinyi mpo kanisani. Mko hapa mnaniangalia kama nyanya mbichi, kwamba aka katoto katamaliza nini? Mbona kanasema muda umeisha, lakini kanaendelea tu kuongea. Na kama kuna stress, nimewambia mimi ni mwalimu, I know it. Nazungumza kwenye nafasi ya ualimu. Nimefundisha hivi Vinjeketile Ngwale, sijui prefer mwalimu. Mimi nimefundisha mpaka kuwavalisha watoto diaper, nimevalisha. Mimi unayeniona hapa. Na nikiwa na degree ya kwangu nzuri kabisa, na diaper nimewavalisha watoto wadogo. So I know wazazi hamna muda na watoto wenu. Waga nawaambiaga siku zote na nitaendelea kusema, mkinitupia mawe mnitupie. Ni jambo la ajabu kuona mtoto anatengeneza bondi kubwa na dada wa kazi kuliko wewe mama uliyemweka tumboni miezi 9. Siku moja nikakutana na tukio moja la ajabu sana. Sijui lilikuwaje lile tukio. Kipindi hiko mimi nafundisha. Kuna walimu hapa wanafundisha. Wapo walimu wenzangu hapo. Asubuhi ukiwa zamu, walimu wao wananielewa ambao wanafundisha watoto. Ukiwa zamu unatembea na school bus kwenda kuwachukua watoto nyumbani. Mimi shule nilikuwa nafundisha sihitaji, ila ilikuwa iko Goba. Kwa hiyo tulikuwa tunapita na school bus. School bus ilikuwa inaanzia Kimara mwisho. No, Korogwe. Ilikuwa inaanzia Korogwe, mnapita huko kote tunapita, tunachukua watoto Goba hiyo tunapita, kwa sababu hiyo shule ilikuwa inakaribia na Goba kule Masana. Ndio hiyo shule ilipokuwepo. Ipo karibu na Masana. Ndio nilikuwa nafundisha. Siku moja nikashangaa. Yaani mtoto tunamchukua nyumbani. Kuna mama yake na kuna dada yake. Mtoto, unajua tunazoea mtoto akilia alie mama, mama taka mama. Dogo linalia taka dada. Mama amejikotoa kama jini Maimuna. Yaani mama amejikwatua, unasema nimekutana na jini Maimuna. Yule mdada huku uji umemjaajaa huku, umemjamjaa. Hapo anapambana. Chupa, chupa, you boto. Dada naye anajifunza kidogo Kiingereza ili asiende mbali na mtoto. Umeona eh? Dada wa kazi anajifunza English asiende mbali na mtoto. Your bottle is here. Your bottle is here. Your bottle is here. Mama yuko pembeni WhatsApp kwenye group lake la sekondari anawapigia picha, jamani, yani hizi nywele mnazoziona nimezichukua wapi wapi fashion hair. Hizi eleni mnazoziona eleni nzuri hizi jamani. Alafu bado unatarajia kwamba yani mimi watoto wangu nataka wawe wa kimungu. Kwa hivyo kwa mambo hayo niangalie vizuri, ndo kazi niliyotumwa leo. Ndo kazi ambayo mimi leo nimetumwa. We are too much busy. Ndio unatafuta maisha. Sasa huyu mtoto nani atakuwa bondi naye? Okay. Tumeachia watu hao watatu wa kudili na watoto wetu. Tuna watu watatu tumewachia wa kudili na watoto wetu. Kwanza tumewachia wadada wa kazi. Hao ni namba moja. Na kama kuna dada unayetusaidia kazi nyumbani, hata mimi mwenyewe nyumbani ninaye. Leo nawapeni maua wa dada wa kazi kama mpo humu ndani. They are doing great job. Wadada wa kazi wanafanya kazi nzuri. Mimi mwenyewe nina kabinti kangu nyumbani. Dada, dada. Yaani kuna kipindi wewe mwenyewe unambeba, alafu namna anavyomuita dada kwa malingo, kwa bashasha unasema jamani, kwa nini mimi nisiitwe hivi jamani? Yaani unatamani na wewe kidogo uwe dada. Dada, dada, dada. Yaani wadada wa kazi Mungu awatunze jamani. Na mnavyovifanya havina mfanano hata kidogo na vile tunavyowapeni. Havina mfanano, ila Mungu wa mbinguni, ile ni sadaka, Mungu awakumbuke katika jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo hilo ni kundi la kwanza. Kundi la pili Tumewaachia walimu. Ndio maana leo hii kuna mtoto anamwamini mwalimu wake kushinda mzazi wake. Wewe nakwambiaje, mtoto aje nyumbani afanye hesabu, umwambie hii ukijumlisha hii, ukijumlisha hii, ukijumlisha hii unapata hii. Hata kama jibu umepatia, anaamini njia aliyofundishwa na mwalimu wake. Teacher don't told me that. Teacher told me this. Mwalimu wake ana sauti kubwa kwa mtoto kushinda wewe unayenitazama. Wewe unayenitazama. Tumewaachia kazi. Walimu, tupige makofi mengi kwa ajili ya walimu. Sehemu ya tatu ambayo hii sitaki hata mpige makofi. Hii ni ya kuomba toba, na tutaomba toba hapa wote kama wazazi. Tumewaacha watoto kwenye mitandao ya kijamii. Tumewaacha. Mke wangu mimi ni researcher. Ni researcher kwa taaluma, ni researcher. Anafanya kazi kwenye kampuni moja ya researching. So huwa ana travel, anaenda maeneo tofauti tofauti Tanzania, nje ya Tanzania, ndo kazi yake mke wangu mimi. Siku moja walikuwa wanafanya research za habari ya mimba za utotoni. Wakaenda kidato cha kwanza, wakawakusanya mabinti wa kidato cha kwanza, wakawauliza elimu ama vitu vinavyohusiana na mimba za utotoni. Mke wangu ananiambia nilikuwa naambiwa vitu mpaka nikawa naficha uso chini. Mtoto wa form 1 ana knowledge. Anajua mpaka ukikaa hivi inaenda hivi, ukikaa hivi. Mtoto wa form 1. Na hapa kuna wazazi sasa hivi mnaniangalia, mnaumiza vichwa, mkawanunulia watoto wenu smartphone. Na unafurahi. Yaani huyo John akiingia huko ndani akikaa, yani yeye atoki nje, yuko ndani, anakaa ndani, anatulia. Tuli jamani, amekuwa mtulivu. YouTube inamharibu, li Google linamharibu, li TikTok linamharibu, li Instagram linamharibu. Iliyosimulia hapa, tulienda Njombe. Sitaki kusema ni wapi, ila ni Njombe. Ilikuwa ni kijijini kidogo. Tukafika Njombe, ukienda kuhubiri upeleke hotelini huko kijijini, sio Njombe mjini, kijijini. Unalala kwenye nyumba ya mchungaji. Kwa hiyo tukiwa tuko sebleni tumekaa pale, akaja katoto. Kalivyokuja kale katoto, tumekaa watumishi kama 8 9, tumekaa pale na mabegi yetu tunasubiri sasa kuambiwa wewe na wewe mtalala hapa, wewe na wewe mtalala hapa, bafu lile pale, chakula kile pale. Ndio tunasubiri hayo maelekezo. Kale katoto kakaja kakakatika, kakao kanakatika pale katikati. Katikati yetu sisi tumekaa wote. Kale katoto kanakatika. Kanatoka juu kanaenda mpaka chini, kanapandisha tena, kanaenda juu mpaka chini. Akatuuliza, mnajua nimeona wapi? Anatuuliza sasa, kwa sababu sisi tumemwangalia. Anajua, mnajua hii mimi nimeona wapi? Nimeona hapo kwenye TV hapo, nimeona hapo kwenye hiyo TV. Wazazi wanajua mtoto anajifunza sana kwenye nini anachoona kuliko kile unachomwambia. By the way, psychologist inasema mtoto anajifunza 25% tu kwenye yale unayomwambia fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, lakini 75% anajifunza kwenye kile anachokiona. Kabinti kangu mimi ukikaeka kwenye dressing table, kanajua kila kitu na kazi yake. Hakachukui lipstick kupeleka huku. Ukakapa lipstick kanapeleka hapa. Ukimpa ile blush ya makeup kanapuliza huku. Ukimpa nywele anajua unachania wapi. Hajawahi kufundishwa, ila anamuona nani? Mama yake. Mimi nataka tukatubu leo. Wazazi, tuko tayari kwa ajili ya toba? Tuko tayari kwa ajili ya toba? Maombi tunaanza kesho ya kuombea familia. Ebeneza monitor zimekata huku chini. Maombi tunaanza kesho ya kuombea nini? Familia. Na nielewa watakatifu wa Bwana. Naomba unyoshe hivi mkono juu hivi. Mgeuke jirani yako, mwambie jirani, tunajua una kazi nyingi, tunajua umetingwa, tunajua uko bize. Mwambie vizuri, mwambie tunajua uko bize. Lakini wiki la kesho Tafadhali, tafadhali tunakuomba uje. Aya, mpigie Yesu makofi mazuri mengi. Na hii ni kwa mustakabali wa nini? Narudia tena, hii ni kwa mustakabali wa nini? Familia. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sisi hapa wote tunajua kuna vitu havijakaa vizuri ndani ya familia za kwetu. Ila kesho tutaanza na ombi la watoto. Mungu akalinde watoto wetu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mungu akafanyeje? Mungu akalinde familia zetu. Tunaenda sawa watumishi wa Bwana, eh? Mungu akalinde nini? Kwa hiyo kesho tunaanza mchaka mchaka wa maombi. Mimi kesho sifundishi. Ni maombi tu kwa ajili ya familia. Tutaomba kwa ajili ya familia. Najua kuna familia zinateswa na magonjwa. Najua kuna familia zinapita wakati mgumu wa kiuchumi. Najua kuna familia zinapita kwenye mambo ambayo kiuhalisia anaweza yasiyo mazuri, hata kumwambia mtu huwezi. Lakini wiki linaloanza na kesho ni wiki la maombi kwa ajili ya familia. Na sare yetu ya maombi kwa ajili ya familia ni hivi hivi vikofia wakina mama mlivyovivaa. Kuanzia kesho wakina mama mje na hivyo vikofia. Hiyo itakuwa ni alama yetu ya uaminifu kwamba tumeanza maombi ya nini? Wakina mama naomba mnipungie mkono hivi juu. Wakina mama naomba mnipungie. Mimi jana nilikuja kwa siri kwa siri nikawatazama nikawaangalia, mlikuwa mmejaa humu ndani. Nataka kwa mjao ule ule wa jana tuwaone wiki inayokuja. Tulalame, tuombe, tuomboleze kwa ajili ya familia zetu. Wakina mama nisikie makofi mengi mengi na vigelegele kwa ajili ya Bwana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Simama kwa miguu yako sasa. Simama kwa miguu yako pale ulipo. Nataka tukaombe toba kwa ufupi tu ili kesho tuanze na maombi kwa ajili ya familia. Damu yake na sadaka nategemea, nategemea yote chini yake Mwokozi an kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Hebu kanisa tuseme: Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunasimama kama familia, tunasimama kama familia kwa damu ya Yesu Kristo na kwa jina la Yesu Kristo tunaomba toba na rehema, tunaomba toba na rehema kama familia, mahala popote ambapo Bwana Yesu tulienda tofauti na mapenzi ya kwako, tukafanya yasiyopasa kufanya kama familia. E Bwana Yesu, uturehemu, uturehemu sisi kama kanisa la Mbezi Luis, mlima wa matumaini. E Bwana Yesu, tunaomba toba tena, lakini siku hizi tano zilizopo mbele yetu tunaomba e Bwana zikawe ni siku zenye matokeo na tija kwa ajili ya familia za kwetu. Katika jina la Yesu tunakataa kila magonjwa, tunakataa kila roho za umasikini, tunakataa kila hila za pepo za kijini. Toka, achia familia zetu. Roho za mafarakano, roho za mafarakano, roho za mafarakano, chuki, toka, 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 toka,
Jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Baba, tunaziweka familia zetu, watoto wetu tunawaweka madhabahuni pako, walio mbali na nyumbani na walio nyumbani tunawaweka kwenye madhabahu ya kwako, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Mahali ni pazuri, o ndugu, ndugu wanapokaa wakipatana uvema na wakipendana. Bwana Yesu, mahali ni pazuri na upendo ndo unaotuunganisha. Neema yako ikatuunganishe kama familia sasa na daima, na kila mwenye pumzi na aseme amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya ujumbe huu ambao amesema nasi